Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ma ittasalt aynun binadharin wa udhunun bi khabar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Ikhwatul amajid, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado tunaendelea katika kuelimishana, ikiwa leo mada yetu ni mada ambayo kwamba ni muhimu sana kwa kila Muislamu aifahamu, na vile vile ni mada kubwa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala utaona ni jinsi gani ametusisitiza na kutuhamasisha, nayo ni ad-dua. Leo inshallah kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake tutakuwa ni wenye kukumbushana swala kubwa la dua. Nini maana dua, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini katika swala kubwa kama hili la dua? Je, Mola ametilia muhimu kiasi gani? Ametuamrisha nini katika Qur'ani? Kisha tutakuja kuona kama ada yetu, tukitoka katika ayati al-Qur'an tutaingia kwenye ahadith, na tukitoka kwenye ahadith tutaingia aqwalu salaf na salih, pamoja na kutaja baadhi ya maneno ya ulama. Tukiingia moja kwa moja tukianza kuieleza adua, tuambiwa kwamba adua jamu da'wa, wingi wake ni da'wa. Yuqalu da'awtu fulana, kwa lugha ya Kiarabu pia nasema da'awtu fulana, nimemuita fulani, yani sa'altuhu, nimemuulizia ama nimemuita. Wadua ila shay'in alhathu ala fi'lihi, na unaposema addu'a ala shay'in maana yake alhathu ala fi'lihi ni kusisitiza juu ya kufanya kile kitu. Wa maana dua, na maana dua ya zaidi, upana zaidi, istida'u al-'abd li rabbih au istida'u al-'abdu rabbahu al-inayatu wal-istimdadu iyahu al-mauna. Nasema dua kwa maana nyingine mapana zaidi ni kuomba mja kwa Mola wake al-inaya. Al-inaya yani Mwenyezi Mungu amwangalie, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde. Walistimdaduhu, na kumpea vitu, kumpa support. Allah ni mwenye kukuongoza, Allah ni mwenye kukuruzuku, yote inakuja katika dua. Iyahu almauna, almauna ni zipoa, ni zile neema ambazo kwa Mwenyezi Mungu ambao kwamba anawapa waja wake. Wa haqiqatuhu, na uhakika wake, maana ya dua, uhakika wake ama uhalisia wake, idharu liftiqaru ilayhi, ni kudhihirisha ufukara kwa Mwenyezi Mungu. Maana unapomwomba Mwenyezi Mungu umedhihirisha kwamba ya Rabbi, mimi si chochote si lolote, na kuomba wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya hakika ya dua. Wal-i'tirafu bilbaraati min hauli wa quwwati illa lahu, na vile vile ni kujitambua na kujivua kutokamana na nguvu zako na maarifa yako, ukategemea nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala na maarifa yake na ujanja na kuelewa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unapoomba dua ni kujionyesha kwamba wewe hauna nguvu yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, watarajia Mungu ndio akupe nguvu, watarajia Mwenyezi Mungu ndio akupe ile hauli yake. Wa huwa, na hiyo simatul ubudiyya, hiyo dua ndio alama ya al-ubudiyya, ya utumwa. Sisi ni abidillah, Ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua na kuhakikisha kwamba ule utumwa wako ni wa kweli, ni pale kila masaa unamuomba yeye. Kama ule mtumwa aliyoko nyumbani saa zote anamwambia bosi wake, nipe kitu fulani, nifanye kitu fulani, kwa sababu uko chini ya ule bosi. Na sisi viumbe vyake tuko chini yake, tuko katika ubudia yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dua ni alama ya kuonyesha kwamba wewe ni abidillah, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wa idharu dhulli albasharia, na kudhihirisha ule unyenyekevu ama ule udhalilifu wa ubasharia wa binadamu, kwamba wewe ni binadamu, hakuna vile unaweza kujipeleka isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Kwa hiyo ni muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akutengenezee mambo yake. Wa fihi, na ndani yake vile vile maana thanau ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia katika dua kuna maana ya kumsifu Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa idafatu aljudi walkaram ilayhi, na pia kuongeza ama kufuatanisha na kwamba Mwenyezi Mungu umsifu na umpe sifa ya aljud, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeana, ndiye Jawad, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye alkaram, mwenye vipoa. Kisha tukiangalia anwa'u du'a fi alquran alkarim, sampuli za dua zilipokuja neno la dua ama ad-dua al-ibada katika al-Quran al-Karim, sampuli zile zilipokuja ayat za kumaanisha dua, kasema al-awwal al-ibada. Mara nyingine huja kwenye Quran dua lakini ikamaanisha ibada, ikaja neno ad-dua lakini ikakuwa muradi wake kupendelea kwake pale si dua ile ambayo tunaifahamu sisi, ni kwamba ni ibada. Qala ta'ala wala tad'u min duni llahi wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka. Mola anatuambia katika Qur'an Suratu Yunus aya 106 anasema wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka. Hapa imekuja neno la dua, wala tad'u ni dua, lakini almuradu huna alibada, bimaana usimwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakunufaishi wala hakudhuru. Ma la yanfauka, mtu ambaye kwamba hakunufaishi wala yadhuruka, wala hakudhuru wewe. Hapa imekuja neno la dawa lakini kwa maana ya al-ibada. Kwa hiyo tumeona kwamba kwenye Qur'an inakuja neno la dawa lakini ikipendelea kwamba al-ibada. Athani ya pili, al-isti'ana, kutaka msaada. Huja neno likatumika ad-dua lakini kwa maana ya kutaka msaada. Qala ta'ala, nasema Mwenyezi Mungu alitukuka, wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Katika Suratul Baqara Mola anasema aya 23, wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, na muwaite muwaombe wale shuhadaakum, mashahidi wenu, watu wenu. Bimaana hapa kwa maana takeni msaada kwa hao watu wenu kama kweli nyinyi ni wa kweli. Imekuja neno la dua lakini kwa kumaanisha kutaka msaada. Wad'u shuhadaakum, muwaite ama muambie mtake msaada kwa wale mashahidi wenu ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli. Min duni llahi, tena kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yani takeni msaada kwa watu ambao kwamba si Mwenyezi Mungu, wale watu wenu, pindi ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli mno. Kisha mara nyingine pia imekuja katika Qur'an ya kuonesha ad-dua bimaana sual, kuja dua lakini ikitarajia na ikipendelea as-sual. Qala ta'ala ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nipate kujibu. Bimaana hapa imekuja isaluni, bimaana niulizeni, niombeni. Imekuja neno la dua bikutaka nini? Kwa kupendelea as-sual, kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu ametukua ahadi ya kwamba astajib lakum, atakuwa ni wenye kuwajibia. Kisha na imekuja pia kwa maana nyingine Alqaul, neno. Qala taala da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Nakuja ad-da'wa kwa maana ya alkalam ama alqaul kwa maana maneno. Mola anasema da'awahum fiha, yani maneno yao siku hiyo ya Kiyama yatakuwa ni yapi? Subhanaka allahumma, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu. Wa tahiyatuhum fiha salam, na mamkuzi yao ndani ya pepo yatakuwa ni kusema nini? Amani, salamu alaikum. Bimaana imekuja dawa, lakini kwa kupendelea alqaul, kwamba maneno yao mazungumzo yao itakuwa ni kusema subhanaka allahumma. Peponi tukienda mara nyingi itakuwa ni kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu wakiingia peponi watasema da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Hii yote inaonyesha maana ya kalima ya dua kwa kupendelea mambo tofauti tofauti. Maana nyingine annida, ulinganifu, wito. Qala taala yauma yad'ukum fayastajibuna bihamdihi, yauma yad'ukum fayastajibuna bihamdihi. Imekuja dawa lakini ikipendelea nini? Annida, siku ambayo kwamba mutaitwa nyinyi, fastajibu bihamdihi, mkawa ni wenye kumjibu kwa himdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile imekuja kalima ya dua kwa maana athana, sifa, msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala kul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman. Kuja katika Qur'ani kul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman. Hapo imekuja kalima cha ad-dua lakini ikipendelea athana, bimaana semeni mumemsifu Mwenyezi Mungu, mumemtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ud'u ar-Rahman, au mumtakase nani? Ar-Rahman, ambaye kwamba ni huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni kuonesha namna ilivyokuja kalima cha dua na namna mapendeleo yaliokuwa yaliyopendelewa. Bimaana itaona kalima ya dua lakini ikakuwa inamaanisha maana nyingine tofauti na dua. Kisha tuelezwa kwamba mustajabu dua, dua zinazoijibiwa, dua zenye Mwenyezi Mungu anazotakabali, mustajabu dua, zenye kukubaliwa, dua zenye kukubaliwa. Ni dua gani ambazo kama Mwenyezi Mungu hazirudishi? Ni dua gani ambazo kwamba zikiombwa ama ni watu aina gani wakiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawarudishi ombi lao, anakuwa ni wenye kuwapatia moja kwa moja. Mtu wa kwanza almutarru, aliyesongeka, aliyokabika, aliyoshikika, aliyekuwa na dhiki, akiinua mikono yake Mwenyezi Mungu pale kwa pale anakuwa ni mwenye kumjibu. Una shida, una tabu, hauna namna ya kutatuka shida zako, umedhikika, ukainua mkono, ya Rab, ya Rab, Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kukubalia. Mtu mwingine almadhlum, walau kana kafiran au fajiran, aliyedhulumiwa hata akakuwa ni kafiri ama akakuwa ni muovu aliye juu, madamu amedhulumiwa, akiinua mikono kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa ni haraka kumjibu na ni haraka kusikiliza ile dua yake, maombi yake. Kwa hiyo mtu wa pili ambaye kwamba dua yake ni mustajab ni almadhlum, mwenye kudhulumiwa. Ndio yule mmoja akasema, jitahadhari na kudhulumu, usidhulumu. Kwa sababu gani? Fadhulmu yatika uqbahu minan nadam, usidhulumu hata ikiwa wewe waweza kudhulumu, una nafasi, umekuwa mkubwa wa kampuni fulani, wewe una maneno yako yanasikiwa na bosi, kwa hiyo acha nimdhulumu, nimsingizie huyu. La, akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu itakupata. Fala tadhlumanna idha kunta muqtadira fadhulmu yatika uqbahu min an-nadam tanamu aynaka walmadhlumu yantabih yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Wewe baada ya dhulumu utaenda utalala, Uliyemdhulumu hatolala ule usiku, anakaa akisongonyeka, anakaa akilalamika, akimwambia ya Rabbi, umemwona fulani alivyonifanyia, ya Rabbi mlipie na mimi nimuone. Wewe umelala na Mwenyezi Mungu halali, wa ainu Allahi lam tanam. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulala, yeye yuko anasikiliza. Kwa hiyo tujitahadhari na kudhulumu. Dhulma ni mbaya, kwa sababu mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu ametukua ahadi atamnusuru, hata awe kafiri, hata awe ni mbaya aina gani. Kisha na mtu wa tatu ambaye kwamba dua zake zinakuwa ni mwenye kukubaliwa, alwalidu ala waladi, mzazi juu ya mtoto wake. Mzazi wako akikuombea dua, dua ile ni kabuli. Bimaana akikuombea dua nzuri au akikuombea dua mbaya, Mwenyezi Mungu anajibu zote. Kwa hiyo tujitahidi sisi kama vijana tusiwaudhi wazazi wetu, tujitahidi sisi kama watoto tusiwe ni wenye kuwakosea wazazi wetu na kuwapelekea kutuombea dua mbaya, kwa sababu dua ya mzazi inakuwa ni kabuli, Mwenyezi Mungu hairudishi.